Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Aha, ukisikia mwana kulifind mwana kuligeti ndo huku sasa. Ebane, Zari the Boss Lady kachafukwa na amewasha moto vinu vyanuka. Ricardo Momo design fulani kama katindiganya mambo hivi, na Zari the Boss Lady kaamua kumpasha na kumpa vichambo vyake ambavyo alikuwa anastahili kuvipata, tena kwa lugha ya kigeni, lugha ya Kizungu, lugha ambayo hapa East Africa ilikuja kwa meli kama sio ndege. Juzi kati tu hapa kulikuwa kuna amani kabisa kati ya Zari the Boss Lady na familia nzima ya Diamond Platnumz wakiongozwa na mama yake mzazi, hapa namzungumzia Bi Sandra. Kulikuwa kuna amani kabisa, walikuwa wakicheka wakifurahi pamoja, Zari the Boss Lady akiwapikia na vitu vingine kama hivyo. Kuna interview moja naomba nianze kukujuza. Kuna interview moja Ricardo Momo alifanya, ilikuwa ni tarehe 9 ya mwezi Novemba mwaka huu. Zari the Boss Lady still alikuwa nchini Tanzania, alifanya na kuzungumza namna ambavyo Zari the Boss Lady alikutana na Diamond Platnumz. Zari baada ya kuiona hiyo interview, ameiona siku ya jana, sijui maana jibu lake amelijibu siku ya jana, na amekasirishwa na the way ambavyo Ricardo Momo alikuwa akizungumza namna ambavyo Diamond Platnumz alikutana na Zari. Maana maelezo ya Ricardo Momo yalikuwa yanaonyesha kama Zari ndiye aliyemshobokea Diamond Platnumz. According to maelezo ya Ricardo Momo yalikuwa yanaonyesha hivyo. So Zari inaonekana hajapenda kitu hicho na kuona kama Ricardo Momo design fulani kama anamsujudia hivi Diamond Platnumz na hajaongea vitu ambavyo ni vya ukweli, na Zari akatoa maelezo yake huku akimchamba vilivyo Ricardo Momo. Naomba kabla tujaendelea na kabla sijakusomea jibu ambalo Zari the Boss Lady amemjibu Ricardo Momo, naomba umsikilize hapa Ricardo Momo kwenye hiyo interview ambayo alifanya na Wasafi FM kwenye kipindi cha The Switch kwenye ile segment ya Cha Kijani, ndo alizungumza maneno hayo Ricardo Momo, namna ambavyo Zari the Boss Lady alikutana na Diamond Platnumz. Msikilize hapa then nije nikupe kichambo ambacho Zari the Boss Lady amemshushia Ricardo Momo baada ya kuongea maneno hayo ambayo yeye anadai kwamba sio ya kweli, na Ricardo Momo anatafuta tu likes za watu pamoja na fame na vitu vingine kama hivyo. Msikilize hapa Ricardo Momo then narudi.
Nakumbuka Diamond alifanya nyimbo na Waje yule Mnigeria, nyimbo inaitwa Coco Baby. Sasa siku hiyo walikuwa kushoot video South Africa. Afu wakati huo Diamond sasa huku tayari ashatoka kugombana na Bi Wema Sepetu. Tuna bwana, sasa mimi ni kuwa miongoni mwa mtu ambaye tunakwenda kulala out kula kwa Sepetu. Mimi nalala chumba cha uani, chumba cha corridor, mwenzangu anaji huduma ya mwaya. Sasa ikafika pindi nikashangaa mbona ghafla tu wendi kwa Sepetu? Una nini? Sasa niko hapa kuna jambo. Alafu na ndugu yangu nikimwona mwenyewe huwa anajua ana stress za kimahaba. Siku nitakayemwona ana 11 hapa kwenye paji la uso, anakuwa akiwa na jaziba na 11 fulani hivi mistari miwili. Najua huu tayari hapa goma lishakuwa la moto. Basi bwana, nina ghafla watu hatuendi. Naona kimya. Hatuendi kula. Wakati huo Sepetu kana kaa pale makumbusho, kuna baba anaitwa Akachube, naam Akachube, Akachube. Mbona twende Akachube? Kumbe goma tayari lishakuwa gumu. Basi wiki ya kwanza, wiki ya pili ndio kwenda kushoot video sasa South Africa na Waje Coco Baby. Unafika mpaka kule sasa siku ambayo anayerudi sasa bwana Diamond. Kwanza kabla siku hiyo kwanza Zari ishai kumtext Diamond. Nakumbuka tulikuwa tupo kwenye ubalozi wa Uingereza. Alimtext, hello, naitwa Zari na mimi na program yangu ya kushoot video, naomba tuzungumze. Diamond akamtupa kwa salamu, ongea na management yangu, akampa namba ya Salam Mendes. Sasa hiyo ilikuwa mara ya pili sasa Diamond anatoka South Africa anarudi nyumbani Tanzania. Ndio Ahmad kwenye ndege, Diamond anaingia tu anakutana na Zari. Mapapamba. Kama movie hiyo. Unajua mtu ukiwa mwanaume tena rijaru lazima kidogo simke mwili kwa mtu.
Hayo ndio maneno ya Ricardo Momo. Sasa Zari baada ya kusikiliza hiyo interview amemjibu Ricardo Momo kama ifuatavyo. Naomba nikusomee kama alivyoandika. Amesema kwamba Ricardo Momo, next time get your facts right without chasing crowd for likes and comments. Akasisitiza kwa kusema kwamba don't trash my name for likes, usiharibu jina langu kwa ajili ya likes. Akaendelea kwa kusema kwamba nilivyomtumia message ilikuwa ni kwa ajili ya white party, na nilikuwa naenda kumlipa kwa sababu nilikuwa na fedha hata kabla sijakutana na yeye. So anadai kwamba alivyomtumia message ilikuwa sio kwa ajili ya sijui alikuwa na ngoma anataka kushoot na vitu vingine kama hivyo. Kwa Zari anadai kwamba sio Zari, kumradhi, Ricardo anadai kwamba mara ya kwanza kabisa Zari alimtumia message Diamond Platnumz, na anadai kwamba wakati huo alikuwa na Diamond Platnumz wakati ambao Zari anamtumia message Diamond Platnumz. Na according to maelezo ya Ricardo Momo anadai kwamba Zari the Boss Lady alimtumia message Diamond kwa sababu alikuwa na project yake pia ya kushoot video, lakini hapa Zari anampinga na kusema kwamba alimtumia message kwa sababu alikuwa na project yake ya White Party. Kumbuka Zari alikuwa na hiyo event ya White Party, so alimtumia message akiwa na hiyo event ya White Party na sio kwa sababu eti sijui alikuwa anataka sijui ashoot video na vitu vingine kama hivyo. So amemcrush hapo Ricardo Momo na akasema kwamba alikuwa anaenda kumlipa Diamond Platnumz kwa sababu alikuwa na fedha. Sauti ambayo Ricardo Momo ameitumia inaonyesha dhahiri kwamba alikuwa akimaanisha kwamba Zari ndiye aliyejilegeza kwa Diamond Platnumz. So Zari anajaribu kukataa hilo, akiendelea kwa kusema kwamba and he said I talked to the manager but they were already booked that season. Akasema kwamba then I met him on the flight, nilikutana naye kwenye ndege na tulikaa siti moja, tulikaa siti ambazo zilikuwa sawa. Kama kawaida tukaongea kama watu ambao wamekaa kwenye siti ambazo ziko sawa, walikuwa on the same row. Tukabadilishana namba na sikumuona tena baada ya ile flight. Akasema kwamba alikuwa ananitumia message kila wakati, alikuwa ananitumia message kila dakika na alikuwa anataka tuonane au tukutane, na baadaye ndo nikakubali tukutane naye na hatimaye tukakutana. So according to maelezo ya Zari, anadai kwamba sio yeye ambaye alikuwa anajishobokesha au kujibebisha kwa Diamond Platnumz, ila Diamond ndiye mtu ambaye alikuwa amemwelewa Zari na akahitaji kuwa naye kwenye mahusiano ya kimapenzi na vitu kama hivyo. Akaweka hashtag #CloudChaser, akawa kama anasonya hivi. Hakuishia hapo, akaandika ujumbe mwingine tena akasema kwamba hata kama ni kulamba, akaandika tusi hapo ya bosi wako, have some respect for me, hebu kuwa na heshima basi kwangu, the same way I show respect to the whole family, kama ambavyo mimi naonyesha heshima kwa familia yenu yote. Usinitafute, just don't try me, usinitafute na usinijaribu. Ni ujumbe ambao Zari the Boss Lady amemchana Ricardo Momo baada ya kuona kama Ricardo Momo anaenda chaka hivi na anamsujudia Diamond Platnumz, huenda ni kwa sababu ni bosi wake na vitu vingine kama hivyo. So Zari hajapendezwa na namna ambavyo Ricardo Momo ameelezea namna ambavyo yeye pamoja na Diamond Platnumz walivyokutana na kudai kwamba huenda ni kutaka kumharibia jina lake na aonekane kama yeye ndiye aliyemshobokea Diamond Platnumz, kitu ambacho yeye anadai kwamba sio sahihi. Diamond Platnumz ndiye mtu ambaye alimshobokea yeye baada ya kuonana naye au kukutana naye kwenye ndege na kubadilishana namba na vitu vingine vikaendelea. Lakini kitu ambacho kimewastajabisha na kuwashangaza watu wengi ni baada ya kuona maneno haya ya Zari the Boss Lady ameandika siku ya jana, wakati hiyo interview ya Ricardo Momo ameifanya Novemba 9, kipindi ambacho Zari the Boss Lady alikuwepo hapa nchini Tanzania. Kwa nini hakutaka kuharibu hiyo siku ya Novemba 9 wakati akiwa nchini na kusubiri mpaka aondoke ndo amekuja kumwashia moto Ricardo Momo? Watu wengi wanahoji hilo kwa sababu hiyo siku ya Novemba 9, siku ambayo interview hiyo ilipakiwa kwenye ukurasa wa Instagram wa Wasafi FM, walimtag pale Zari the Boss Lady, so akaona, lakini siku hiyo akakausha kwa sababu alikuwa nyumbani kwa Diamond Platnumz. Amekuja kumjibu baada ya kuondoka kwa Diamond Platnumz. So watu wengi wamewekea alama ya kuuliza hicho kitu na kuhisi huenda kuna vitu pengine havikuwa sawa, huenda alikuja akitegemea kwamba Diamond Platnumz anaweza kurudiana naye, lakini Diamond hajafanya hivyo. That's why amekuwa let's say disappointed na kuamua kumwashia moto Ricardo Momo kwa kuona kama anajaribu kumharibia hivi. So kila mtu amekuwa na maoni yake baada ya Zari the Boss Lady kujibu hiyo interview siku ya jana na sio siku ya Novemba 9 ilipopakiwa hiyo interview kwenye ukurasa rasmi wa Wasafi FM. Kila mtu amewekea alama ya kuuliza hicho kitu. So jamani, bifu linaweza kurudi. Sidhani kama Diamond Platnumz anaweza kukubali kuona kaka yake Ricardo Momo akidharauliwa kiasi hicho. So mambo yanaweza kuendelea kama zamani. Mpaka sasa Ricardo Momo bado hajajibu. Hebu tumsikilize hapa Ricardo Momo tena kwa mara nyingine tuone kama je, historia ambayo Zari the Boss Lady ametujuza namna ambavyo alikutana na Diamond Platnumz ni tofauti na the way ambavyo Ricardo Momo ametujuza. Hebu tusikilize tena alafu turudi hapa.
Nakumbuka Diamond alifanya nyimbo na Waje yule Mnigeria, nyimbo inaitwa Coco Baby. Sasa siku hiyo wanakwenda kushoot video South Africa. Afu wakati huo Diamond sasa huku tayari ashatoka kugombana na Bi Wema Sepetu. Tuna bwana, sasa mimi ni kuwa miongoni mwa mtu ambaye tunakwenda kulala out kule kwa Sepetu. Mimi nalala chumba cha uani, chumba cha corridor, mwenzangu anaji huduma ya mwaya. Kwa sasa ikafika pindi nikashangaa mbona ghafla tu endi kwa Sepetu? Una nini? Sasa niko hapa kuna jambo. Afu na ndugu yangu kwa nikimwona mwenyewe huwa anajua ana stress za kimahaba. Siku nitakayemwona ana 11 hapa kwenye paji la uso, anakuwa akiwa na jaziba na 11 fulani hivi mistari miwili ile. Najua huyu tayari hapa goma lishakuwa la moto. Basi bwana, naona ghafla watu hatuendi. Naona kimya. Hatuendi kula. Wakati huo Sepetu kana kaa pale makumbusho, kuna baba anaitwa Akachube na Akachube, Akachube. Unaona mbona twende Akachube? Kumbe goma tayari lishakuwa gumu. Basi wiki ya kwanza, wiki ya pili ndio kwenda kushoot video sasa South Africa na Waje Coco Baby. Unafika mpaka kule sasa siku ambayo anayerudi sasa bwana Diamond. Kwanza kabla siku hiyo kwanza Zari ishai kumtext Diamond. Nakumbuka tulikuwa tupo kwenye ubalozi wa Uingereza. Alimtext, hello, naitwa Zari na mimi na program yangu ya kushoot video, naomba tuzungumze. Diamond akamtupa kwa salamu, ongea na management yangu, akampa namba ya Salam Mendes. Sasa hiyo ilikuwa mara ya pili sasa Diamond anatoka South Africa anarudi nyumbani Tanzania. Ndio Ahmad kwenye ndege, Diamond anaingia tu anakutana na Zari. Mapapampa. Kama movie hiyo. Unajua mtu ukiwa mwanaume tena rijaru lazima kidogo simke mwili kwa mtu mzuri.
Ukijaribu kuangalia kama nilivyokuambia hapo mwanzo, kuna utofauti. Ricardo Momo the way ambavyo anasimulia, anajaribu kuaminisha umma kwamba Zari ndiye mtu ambaye alimshobokea Diamond Platnumz. Tena sauti anavyoilegeza pale kwenye message ya Zari aliyomtumia Diamond kwamba nina project yangu sijui nini nini. So amelegeza sauti kabisa kumaanisha kwamba Zari bana alimlegezea sauti Diamond na vitu vingine kama hivyo. So huenda aliuelewa mziki wa Diamond na vitu vingine kama hivyo. We maoni yako ni yapi? Nahitaji kusoma maoni kutoka kwako. Ni muda wa kusoma maoni yako na kusikiliza maoni yako. Unaonaje hivi vitu ambavyo vinaendelea right now kati ya Zari the Boss Lady pamoja na Ricardo Momo? Unahisi kuna kitu gani hasa kinaendelea kama mtaalamu wa mambo? Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Jina langu naitwa Middlesimba, till the next time.